Tumie fursa hii kwanza kuwapongeza watendaji na viongozi waliofanikisha Nane Nane ya mwaka uliopita. Ilikuwa Nane Nane nzuri sana sana, na bahati mbaya sana siku ya ufunguzi na mimi nilikuwa na ugeni wa waziri mkuu, kwa hiyo alituwakilisha mwenzetu mkuu wa mkoa wa Songwe kwenye ufunguzi, na hatimaye siku ya kilele tukawa na waziri wa TAMISEMI Simbachawene, alipongeza sana. Kwa hiyo kama ambavyo tuliandaa mwaka jana, ya mwaka huu iwe nzuri zaidi. Tusiende viwango vya chini, tufanye vizuri zaidi. Pamoja na mafanikio yale, kulikuwa na changamoto mbalimbali, na changamoto hizo zilielezwa. Tatizo la maji hayatoshi, hayakutosheleza. Swala mivutano kidogo ya wale watu wanaokuja kufanya maonyesho, wafanyabiashara na TRA, elimu haikutolewa vizuri. Swala la barabara, mavumbi, mashimo. Kwa hiyo hayo yalitia dosari kidogo. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba kikao hiki kitatoa maelekezo ya wahusika. Lakini nakumbuka wakati nafungua kikao cha mwaka jana nilisema hii iwe kazi ya kudumu, kwa sababu mwishoni tunataka maonyesho haya yawe ya SADC. Sasa wahusika wawe wa maji, isiwe tena tunakuja tena mwaka mwingine nasema changamoto ilikuwa maji, changamoto mavumbi, changamoto mashimo. Hili lianze mara moja kuanza kushughulikiwa na kaimu rasi. Tutaongea na taasisi zetu za mkoa wa Mbeya zianze kulishughulikia jambo hili mapema, ili kama ni maji basi hao ambao wanahusika na vipando na nini wasipate tabu, maji yawepo. Lakini niseme tu kwamba mtajulishwa bajeti nzima. Kwa hiyo ni kikao hiki hiki tutaamua kwamba tunataka Nane Nane ya mwaka huu iwe nzuri na mgeni rasmi yawe nani. Lakini muwe mnaangalia na maeneo ya nje majani yalivyoota, tafikiri kuna pori hapa. Mnamleta nani? Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya kuandaa mazingira mazuri ya kuweza kushawishi viongozi wetu waje. Tuliomba Nane Nane nyingine ifanyike huku ya kitaifa. Mazingira mnaanza kuyaona, lazima tufanye kazi nzuri. Mimi sina shaka na washiriki na namna watu katika halmashauri mbalimbali wanavyojipanga, tunao uwezo wa kufanikisha hilo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunataka Nane Nane ya mwaka 2018 nzuri ya mfano katika mikoa yote itakayofanyika, iwe wakisema nyanda sijui za ya kusini, lakini ya kwetu hapa nyanda ya juu kusini iwe nzuri zaidi. Niwaombe sana. Unajua watu wengine ukienda kule Uswahilini, bwana sherehe hii kuna fedha zinatakiwa, hatoi, lakini anajua kuna pilau, ananua ndizi mwenyewe ya kulia pilau, anaweka ndizi kwenye koti, anajiandaa kula hiyo pilau ambayo hakuitolea hata mchango. Sasa sio vizuri, tutoe. Nyie ni viongozi, ahadi zenu hizo zitekelezwe, tufanikishe. Lakini likiwa jambo baya, mtatusukumia lawama. Likiwa zuri wote, likiwa baya a.
Sasa niwaombe sana, haya ambayo tutayapitisha hapa huko kote, kinachotakiwa ni fedha. Tutoe pesa, michango ya kufanikisha shughuli. Shughuli ni pesa ya maandalizi, shughuli ni watu. Kwa vyote hivi ni muhimu. Natamka rasmi kikao nimekifungua.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujachukua?
Eh?
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.